Yesu asifiwe. Mimi naitwa Faustina Wilfred Lema. Mimi ni muumini wa Victory Faith Church, kanisa ambalo liko Kijenge Mwanama, ambalo linaongozwa na baba wangu wa kiroho Apostle Vincent Mkalla, au kwa jina jingine sasa hivi ana renki kubwa sana, ni Dr. Apostle Vincent Mkalla. Mimi ni mwanamke ambaye kwanza mimi ni mjane, na unajua wajane wanapitia shuruba nyingi sana, matatizo mengi kwenye familia. Ni watu ambao wanaonewa sana, ni watu ambao hakuna mtu anayewajali, kila anachokuwa nacho kila mtu anapigania, anataka kumpora. Lakini mimi tangu nimeingia Victory Faith kumekuwa na semina nyingi sana za wanawake Lioness. Kwa sasa hivi mwaka huu 2021 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 kutakuwa na conference ya 16 ambayo ni semina kwa ajili ya wanawake. Na nimefundishwa mambo mengi sana kupitia hizi semina, na apart from semina tunakuwa na vipindi vya wanawake. Tumefundishwa sana mambo mengi ya wanawake. Wanawake wengi tumezoea kulia, kila tunachopitia ni machozi, lakini nimekuja Victory Faith, kuna usemi unaosema au kuna lugha tuliyokuwa nayo ya kusema mwanamke hakuna machozi, au mwanamke no more limit. Wanawake hatutazuiliwa tena, hatutalia tena, kwa maana kuna jinsi ambayo tumefundishwa wanawake kupigania na wala sio kulia. Sasa na Nehemia 4:14 tumefundishwa mwanamke anapaswa apiganie, ajipiganie mwenyewe kwanza. Mwanamke apiganie familia yake, apiganie uchumi wake. Mwanamke ajipiganie, na mwanamke akijipigania akiwa na uchumi wake peke yake hawezi kulia, hawezi kumtegemea mtu, hawezi hata siku moja, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye jamii, mahali popote, mwanamke anakuwa huru, anakuwa na nguvu kubwa. Mwanamke kwamba kama ilivyoandika lioness, lioness mwanamke ni simba jike. Simba jike kawaida kwenye familia, yeye ni mtu anayepigana, anayefight kwa ajili ya uzao, ni yeye anayetafuta chakula, ni yeye anayehakikisha watoto wake amekula na anawalinda, anawalinda siku zote, anahakikisha kwamba maanake wale cubs, wale wadogo, wale lioness, wale watoto wake hawaliwi na yule lioness. Maana lion yule mkubwa anapendaga kula, yule mwanamume anapenda kula watoto, anapenda, anaona wivu, lakini mwanamke anaweza akalinda watoto wake na nguvu inayokula familia, inayokula watoto. Mwanamke anaweza akapigania. Mwanamke anapigania. Ndio hiyo niliyofundishwa. Naweza nikapigania watoto, maana kuna simba wako nje, kuna simba bangi, kuna simba ulevi, kuna simba wanaume, kuna simba wa baba, kuna simba wa mama ambao wanakula kama ni watoto wa kike. Unakuta kuna kitu kinaitwa Serengeti Boys. Wamama wanachukuliwa, wanawachukua watoto vijana wa kiume, wanawachukua, wanawatunza, wanawalelea, watoto wanapotea. Kwa hiyo kama mama mimi nimejifunza vitu vingi sana. Mimi naweza kujitegemea kiuchumi, siwezi kumtafuta mtu yeyote kunisaidia. Napigana, nafanya kazi nyingi sana kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kwa ajili ya familia yangu na kwa ajili ya manufaa yangu. Kwa hiyo mwanamke yeyote alipo, popote ulipo, ninakualika kwenye semina ya 16 ya Lioness kwa ajili ya kuja kupata yale ambayo mwanamke unapaswa kujua. Yako mambo mengi mwanamke unapaswa kujifunza ili usilie tena. Ujue kwamba wewe hupaswi kumtegemea mwanamume. Unapaswa wewe mwanamke uwe na kitega uchumi chako mwenyewe, uweze kufanya. Kama ni kulima ulime, kama ni kufuga ufuge, kama ni biashara uweze kufanya, nyuma ya kufundishwa na baba yetu Apostle Vincent. Karibu sana, usikose. Wewe unahitajika. Ni wakati wako, ni wakati wa mwanamke kukombolewa. Acha kulia mwanamke, toka kwenye madanguro, toka kumtegemea mwanamume, toka kutegemea watu. Wewe unapaswa mwenyewe ujionyeshe kwamba ni mwanamke unaweza. Mwanamke unaweza, njoo tukutane na wanawake wengine ambao tayari wamekombolewa. Wako wengi na wewe ni mmoja wapo. Machozi hakuna tena kwa mwanamke. Karibu sana.
Keep on watching Covenant TV. Distance is not a barrier.